Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 10 2018. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza wiki iliyopita vizuri, na tumwombe Mungu tunapoanza wiki mpya kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria, twende vizuri na shughuli zetu zote za kiroho na kimwili tukijikabidhi kwake. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24, mstari wa 26 mpaka 27 na mstari wa 31 na sura ya 5 mstari wa kwanza. Somo ya Injili ni Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 29 mpaka 32. Tusikilize somo la Injili. Makutano walipokuwa yakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala kitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoa nchi za dunia asikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Bwana. Ndugu zangu, somo hili tulilosikia, Yesu anaongelea juu ya kizazi alichokuwa nacho. Kizazi kile kilikuwa kinatafuta ishara. Yesu afanye ishara fulani ndipo waweze kuamini. Lakini anawaambia kwamba Yona alipoenda Ninawi akahubiri, watu walitubu. Japo kabla ya hapo Yona alipata shida kwenda kuhubiri kule. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akampa adhabu ya kaa ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3, na baadaye samaki akamtapika akaenda kuhubiri. Alipohubiri watu walitubu, hawakutaka ishara nyingine zaidi. Lakini kizazi cha Yesu bado kinatafuta ishara. Mimi na wewe, unajua wakati mwingine tunapata nafasi, na hata nafasi ulionayo ni kubwa na muda wa kutosha. Ni kwa kiasi gani umetubu na kumrudia Mungu? Mara ngapi kwa mfano umejongea sakramenti ya kitubio? Mara ngapi umepiga magoti na kusema, Mungu, hapa ninakosea, narudi kwako? Je, unataka ishara gani? Upate shida maishani, upate msiba mkubwa, Mungu akufanyie kitu kibaya ndipo utubu? Hapana. Ni kama tunatafuta ishara kama kile kizazi cha Yesu. Tubu, mrudie Mwenyezi Mungu na Mungu ataendelea kukupa baraka. Tusitafute ishara. Ishara ni Yesu mwenyewe aliyekufa msalabani, akafufuka na akatukomboa. Hakuna ishara kubwa zaidi ya hiyo. Nikutakie neema na baraka katika maisha yako. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.